Uko wapi Mungu wa Israeli? Uko wapi mtakatifu wa watakatifu? Umtazame mama huyo, umtazame na binti huyo aliyekata tamaa, amenyong'onyea, mwili wake umechoka kwa kulia, machozi yamemsafisha kila itwapo leo. Amekuwa ni mtu wa kukataliwa, ndugu wamemwacha, marafiki wamemwacha, kazini hawamuhitaji tena. Yesu, uko wapi Bwana? Ndani ya kanisa lako, ona vilio vya watu wako, ona kilio cha wateule wako. Wengine ni watoto e Bwana, wengine ni mabinti e Bwana, wengine ni vijana Yesu, wanaona giza kila wakati, hawaoni pa kukamata. Mbele giza limetanda, nyuma yao maadui wanawafuatilia, kulia kwao, kushoto kwao, hawaoni msaada e Bwana. Wewe uliye Mungu wa pekee, unayeachilia msaada, unayeachilia walaika walinzi, shusha sasa nguvu zako, shuka sasa na uweza wako, shuka sasa na mamlaka yako. Wako tayari uwaguse Bwana, wako tayari uwatembelee Bwana. Mtazame mama huyo kwa ajili ya mume wake, mtazame mama huyo kwa ajili ya familia yake, ameteseka muda mrefu. Yesu, uko wapi Bwana? Wanakuita sasa, wanakulilia sasa, wameinua mikono yao juu, wametafuta ni wapi pa kushika, wamesikia kwako ndiko kuna uponyaji, wamesikia kwako ndiko kwenye msaada. Yesu, wasaidie sasa, watetee sasa. Wewe uliyevusha wana wa Israeli, ukawavusha katika bahari ya Shamu, ukawatoa katika jangwa lenye kitisho. Bwana, watoto wako tunakuita Bwana, tutoe katika vitisho, tutoe katika maangamizo, tutoe katika vita hii Bwana, maana vita si ya kwetu, vita si kwa ajili yetu. Wewe ndiwe Bwana wa vita. Pigana na wanaopigana nasi, teta nao wanaoteta nasi. Simama utusaidie, simama utuongoze, simama utuinue Bwana. Peke yetu hatuwezi, zaidi yako hapana mwingine. Yesu, tusaidie, saidia kusanyiko lako. Wengine wanahitaji watoto e Bwana, wengine wanahitaji kazi Yesu, wengine wanahitaji waume Bwana. Usiwapite Mungu wa majeshi. Unapopita wengine, unapogusa wengine, usiwapite Mungu wa majeshi. Oh, tayari wapendwa, ninaona wingu la Bwana, ninaona nguvu za Bwana, ninaona uwepo wa Bwana. Malaika tuliowaimba hapa wameshashuka kwa kasi ya ajabu, na iona ngazi inashushwa, malaika wanapanda na kushuka, wako tayari kuhudumia watu ndani ya kanisa hili. Roho wa Bwana amefurika ndani ya kanisa hili. Kuna watu wanatoka gizani, kuna watu wanatoka kuzimu. Oh Jesus my Lord, naona nguvu za ajabu, naona tetemeko la ajabu, naona watu wakitoka kwenye mashimo, naona watu wakitoka magerezani, naona watu wakitoka katika maagano. Yesu, asante Bwana, endelea kujimimina tu kwa Yesu. Usiruhusu nguvu nyingine, ruhusu nguvu ya Yesu pekee. Jesus, jiachilie. Upande wangu wa kushoto ninaona Roho wa Bwana akitawala, upande wangu wa kulia ninaona Roho wa Bwana akitawala. Yamkini yapo maroho yalikutesa, yamkini zipo nguvu zilikutesa. Inawezekana ni majini, inawezekana ni uchawi, inawezekana ni roho chafu. Tayari zinaanza kutoka sasa, tayari zinaanza kushughulikiwa sasa. Ikiwa ni chuma ulete wanakuachia, ikiwa ni hasira zinakuachia, ikiwa ni chuki zinakuachia. Yani ile ghadhabu yoyote uliyokuwa umeibeba juu yako, huyo jini, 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 jini aliyekukalia, iwe ni jini wa mauti, iwe ni jini makata, Yesu, saa imetimia. Na uona uchawi unateketea, na uona uchawi unalipuliwa, naona vifungo walivyokufunga vimeanza kukatika. Walikuvika mavazi mabaya, walikuvika sura za kichawi, zinatoka kwenye mwili wako. Tayari pokea sasa, tayari, tayari. Moto mkali unapita kwa Tayari naona watu wanaokolewa waliokuwa wamezama gizani wanatoka kwenye giza. Pokea wewe binti, pokea wewe mama, wewe jini mahaba, umemtesa miaka mingi, umemtumikisha miaka mingi, unampeleka makaburini. Saa imetimia, saa imetimia, saa imetimia. Anatoka kwenye hicho kifungo, kwenye hilo gereza anatoka, kwenye hilo kaburi anatoka. Hilo kaburi linawaka moto, hilo kaburi linateketea, hilo kaburi linalipuliwa. Yesu, asante Bwana. Pokea, pokea nguvu za Yesu, pokea mahali ulipo, pokea, unanyunyiziwa sasa. Ule moto mkali unapita juu yako. Ikiwa kuna pando lolote walilokupandia maadui, ikiwa kuna pando lolote walilokupandia wachawi, nimeanza kung'oka sasa ndani ya kiuno chako, ndani ya tumbo lako, ndani ya mikono yako. Hiyo mikono inakombolewa, mikono ya watu inafunguliwa kule nyuma. Jesus, Jesus, kuna mikono inafunguliwa inakuwa huru sasa. Mikono iliyowekewa mipaka, iliyowekewa vizuizi, mikono ya kupoteza, mikono ya kupoteza inaachiliwa. Umepoteza vitu vingi, umepoteza fedha, umeibiwa fedha. Yesu naiona inarudishwa sasa. Pesa ya mtu inarudishwa, nyota ya mtu inarudishwa. Ile nyota walioichukua, ile nyota waliokuibia kwa njia ya pesa, Yesu inarudishwa sasa. Pokea, ipokee, ipokee mahali ulipo, ipokee wewe binti. Chuma ulete wanaangamia, chuma ulete wanateketea. Ule moto umekwisha kuwashwa, ule moto umekwisha kuwaka. Hawatavumilia tena, hawatakaa tena kwenye mwili wako. Yesu, nguvu za Yesu, nguvu za Yesu zinatembea hapa. Wale walio kifungoni wanatoka sasa. Nafsi iliyofungwa inafunguliwa sasa. Nafsi iliyowekewa maagano inakombolewa sasa. Yule jini aliyekuwa anakupeleka kwenye dhambi, anakupeleka kwenye zinaa, anakupeleka kwenye utapeli, anakupeleka kwenye wizi, nafsi iliyotekwa na kuwaza mambo mabaya, Yesu pokea sasa. Pokea nguvu za Yesu, pokea mamlaka mapya. Wewe uliyekataliwa, wewe uliyeachwa, wewe uliyeshindwa, namuona msaidizi yuko hapa. Yuko msaidizi anapita kiti hadi kiti, anapita mtu hadi mtu, anapita watu hadi watu, waliolishwa vitu vibaya, waliolishwa manyama ya kichawi, waliolishwa vyakula vya kuzimu, waliolishwa maneno ya uharibifu. Yesu, Yesu, nasikia kutapika, usijizuie, wacha vitoke. Hivyo vinatoka sasa tayari. Kamata huyo jini aliyekaa tumboni kwake, huyo mchawi aliyeweka vitu tumboni mwake. Yesu, jina linakombolewa, jina linafunguliwa, jina linatoka kwenye kifungo, jina lililoandikwa makaburini, hilo jina linaachiliwa sasa. Jina lililoko kwa mganga, jina linaachiwa sasa. Yesu, pendo, pokea, pendo, pokea nguvu za Yesu, pokea wapendwa, achia moyo wako. Kuna nguvu inatembea ya ajabu hapa. Wale walioko tayari wanakutana nayo, wale waliojiachilia wanakutana nayo. Unawezekana unatumikishwa we mama, umetafutwa na wachawi kila itwapo leo, unaitwa mchawi, kumbe umevikwa sura ya kichawi. Pale nyuma, kule nyuma, naona mtu anatoka kwenye utumwa, anatoka kwenye roho ya utumwa. Shangazi, Iringa unakamatwa, kule Mwanza unakamatwa, Moshi, Moshi, Kilimanjaro. Yesu, kuna mtu anakombolewa tayari. Kule Lindi, Lindi, Mtwara, tayari watu wanakombolewa. Kusini kule, kusini mwa taifa hili, kuna watu wanafuatiliwa na vitu vibaya, kuna vivuli vinakufuatilia. Ukiwa umelala, kuna watu wanakusimamia kitandani, unaota mandoto mabaya. Nyanyuka mahali ulipo, ipo nguvu inakusaidia. Wewe mama unasumbuliwa na mizimu ya ukoo, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Wewe joka, wewe joka mkubwa, wewe joka ulioko kwenye mwili wake, umeharibu ndoa yake, umeharibu mahusiano, umevunja mahusiano, unatoka kwenye Nafsi yake, mwachie na mama yake, mwachie na mzazi wake kule Kenya. Kenya kuna mtu kafungiwa Kenya, unatoka Kenya, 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 moto unawaka kule. Yesu, kamata, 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 hawezi kuvumilia tena. Kamata huyo mchawi aliyekaa tumboni. Yesu, moto mkali, moto unatembea sasa. Inua mikono, endelea kuomba, mwambie Yesu, usinipite, usinipite Mungu wa majeshi, ninahitaji msaada wako Bwana, ninahitaji uniguse Yesu, usinipite Yesu. Nyosha mikono, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, chochote kibaya kilichoko ndani ya mwili wangu, iwe ni uchawi uyeyuke sasa, iwe ni ujini ayeyuke sasa, iwe ni kifungo kiyeyuke sasa, iwe ni mapando yaliyopandwa ndani yangu, kwa moto wako ushuke sasa, uyeyushe sasa.
Yote sasa. Iwe ni majini ayeyuke sasa. Iwe ni kifungo kiyeyuke sasa. Iwe ni mapando ipandwe ndani yako, moto wako ushuke sasa, uyeyushe sasa.
Hayaomba moto ushuke ukayeyushe kila kilichoko ndani yako, ikiwa ni magonjwa yayeyuke, ikiwa ni uchafu wa namna yoyote, omba, shusha moto ushuke, huo moto ushuke, uyeyushe kila roho, uyeyushe kila falme.
Moto wa Yesu yeyushe. Moto wa Yesu, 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 shusha moto, moto wa Yesu.
Shusha moto mahali ulipo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Shusha, shusha huo moto uyeyushe.